Kama hivyo, safari iliyoanza saa 5:11 kutoka Mombasa angalau hatimaye imefikia tamati katika kituo cha reli hapa Syokimau, na bila shaka rais na msafara wake wote ndio hawa wanawasili, na imekuwa safari ambayo itakuwa kumbukumbu kwa wengi waliosafiri na Rais Uhuru Kenyatta, na ni moja kati ya safari ambazo zitaingia katika historia kutokana na ulinzi ulivyoimarishwa tangu Mombasa hadi msafara au treni ya kwanza katika reli ya kisasa ilipotia nanga. Hivi sasa tunavyoweza kuiona picha za moja kwa moja, na bila shaka tunafahamu kwamba kulikuwa na ulinzi mkubwa sana kutoka kwa vikosi tofauti vya usalama, kuanzia polisi wa kawaida, vilevile polisi wa KWS na vilevile KDF walikuwepo kutoa ulinzi katika msafara huu wa rais. Pia wanamaji walikuwepo na vilevile maafisa wanaoshughulika na masuala ya misitu pia walikuwepo kuhakikisha kwamba msafara huo hautatizwi na lolote tangu ulipoanza mwendo wa asubuhi huko Mombasa hadi saa hivi ambapo msafara wenyewe unaingia tamati au unafikia kikomo. Kumbuka ni safari ambayo ilipaswa kuchukua saa 4:30 hivi, lakini kumbuka kwamba Rais Uhuru Kenyatta pamoja na msafara wake akiwemo naibu wa rais walikuwa wanasimama katika vituo tofauti kuweza kuzungumza na Wakenya na kuhakikisha kwamba msafara huu au mradi huu wa reli ya kisasa uko salama. Kwa hiyo ndio jambo ambalo limepelekea wao kuchelewa kufika, lakini kikawaida ni kwamba safari hii inapaswa kuchukua muda wa saa 4:30 hivi kutoka Mombasa hadi katika kituo cha reli cha Syokimau. Kumbuka Mombasa safari inaanzia Miritini ambapo kuna kituo ambacho kimejengwa mahsus kwa reli hii ya kisasa, na kisha mwisho ni hapa Syokimau ambapo treni au msafara huu wa rais kupitia treni au reli ya kisasa ndio umefika kwa sasa. Picha unazopokea ni moja kwa moja kutoka kituo hicho cha Syokimau. Kumbuka mradi huu umetumia au umegharimu serikali ama mtozo kodi kima cha bilioni 427, na ni mradi ambao rais ameuzungumzia kwa hisia kali akisema kwamba yote ambaye ataonyesha nia ya kutatiza au kuharibu vifaa vilivyotengezewa reli hii ya kisasa basi atachukuliwa hatua kali, na alilolisema ni kwamba hata anaweza kunyongwa kwa mujibu wa sheria. Na vile vile tunafahamu kwamba kinara wa ODM ambaye ni mgombea urais wa NASA pia amewafik kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na wale watakaokuwa na nia ya kuharibu mradi huu, licha ya kuwa kuna tofauti za hapa na pale kati ya viongozi hao wawili kuhusiana na mradi huo, huku kiongozi huo wa upinzani akisema kwamba mradi umegharimu pesa nyingi zaidi, kinyume cha mpango wa awali ambapo wanasema wao ndio waasisi wenyewe. Lakini Rais Uhuru Kenyatta amesema miradi hiyo imetumia pesa kama ilivyopangiwa kuhakikisha kwamba ni salama kwa Wakenya, kwani cha msingi kinachozingatiwa katika mradi kama huu wa uchukuzi ni usalama wa wale watakaokuwa wanatumia treni hii kutoka Mombasa hadi Nairobi. Na Rais Uhuru Kenyatta katika vituo tofauti aliposimama amesisitiza kwamba serikali ya Jubilee itaendelea kuleta maendeleo, na huu ni mmoja kati ya miradi ambayo serikali yake imetekeleza, na kuwataka Wakenya kutumia usafiri huu kuhakikisha kwamba angalau wanafika wanakotaka kwenda kwa haraka na vile vile kwa bei au gharama nafuu ikilinganishwa na safari zilizozoeleka na Wakenya, kwa sababu kati ya nauli ambazo zimetangazwa hii leo ni kwamba kima cha chini ambacho msafiri atakuwa anatoa ni shilingi 700 na kima cha juu ambacho msafiri atakuwa anatoa ni shilingi 3,000. Na vile vile wanaosafirisha mizigo wamepata afueni, kwani kama alivyokuwa anatuelezea mwanahabari wetu wa Mombasa Peter Mwangangi ni kwamba wasafirishaji mizigo kupitia malori walikuwa wanatoa kama 100,000, lakini kwa sasa inafahamika kwamba atakuwa analipa shilingi 50,000. Kwa hivyo mimi nitakupeleka moja kwa moja hadi kwake Andrew Ochieng akiwa katika msafara huu wa rais katika kituo cha reli cha Syokimau.
Basi tunamsubiri kushuka kutoka kwa treni hii Rais Uhuru Kenyatta.
ambaye muda wote kutoka sasa atakuwa anateremka kutoka katika treni hiyo.
Ili wenzetu waweze pia kutizama.
Picha zinazokujia kidogo.
Tuketi chini, wale ambao tuko mbele.
Naam, ndio kama hivyo tunamuona Rais Uhuru Kenyatta akiwa na mkewe pamoja na spika wa bunge na naibu wa rais na viongozi wengine ambao tayari wamewasili na wanajaribu kuzungumza na wanahabari katika kituo cha Syokimau. Kumbuka ni safari ambayo imekuwa na machovu mengi, kwani wameanza tangu asubuhi na kusimama katika sehemu tofauti kuzungumza na Wakenya mbalimbali katika maeneo ambayo mengine hata kuorodheshwa katika safari yao kwamba watakuwa wanasimama, lakini katika nafikiri furaha ya kuanzisha mradi huu rasmi, basi imewabidi kusimama simama na kuweza kuzungumza na Wakenya kuhakikishia kwamba mradi huu ni mmoja kati ya miradi mikubwa ambayo imefaulishwa na serikali yake, serikali ya Jubilee. Kwa hivyo ndio kama hivyo tena, safari imefika tangu kung'oa mwendo wa saa 5:11 asubuhi katika kituo cha Miritini, na hivi sasa ndio ameshatoka tena kwenye treni hiyo na anaelekea katika afisi za juu kuweza kukutana na watu, kisha baadaye bila shaka ataweza kuzungumza na Wakenya kwa ujumla, halafu tujue ni yapi yatakayojiri baada ya hapo. Lakini cha msingi ni kwamba ni mradi ambao unaaminika kwamba utaleta manufaa kwa mwananchi licha ya gharama kubwa iliyotumika katika kufaulisha, lakini usafiri utakuwa wa bei nafuu ikilinganishwa na usafiri wa kawaida ambao umezoeleka na Mkenya akitaka kusafiri kutoka Mombasa hadi Nairobi au Nairobi kuelekea Mombasa. Kwa hivyo kama alivyotangaza mwenyewe rais ni kwamba bei ya usafiri kima cha chini msafiri atakuwa analipa shilingi 700 pesa za Kenya, na kima cha juu ukitaka kusafiri kwa starehe zaidi basi utakuwa unalipa shilingi 3,000 kwa kile kitengo ambacho wengi wanakifahamu kama first class. Kwa hivyo ni ziara ambayo kama tulivyotangulia kusema hapo awali itakuwa ni ya kumbukumbu, kwani imekuwa na mambo mengi njiani, kuanzia usalama ambao ulikuwa umeimarishwa tangu safari hii ing'oe nanga eneo la Miritini, ambapo kituo cha treni hii ya kisasa au ambayo inapitia kwenye reli ya kisasa, gharama yake iliyokuwa zaidi ya shilingi bilioni 400 ilipoanzia hadi mwisho wake katika kituo hiki hapa cha Syokimau, ambacho Rais Uhuru Kenyatta ndio amewasili muda mchache tu akaweza kuzungumza na wanahabari kuhusiana na jinsi safari ilivyokuwa na matarajio yake kuhusiana na mradi huu. Na bila shaka kupitia nyuso zake, licha kuwa uchovu unaonekana, ila kunaonekana bashasha mpwito mpwito kutokana na labda kuweza kufaulisha mradi huu kupitia serikali yake ya Jubilee, na bila shaka ni jambo ambalo atakuwa anajivunia hasa wakati huu ambapo atakuwa anawania au atakuwa anaomba kura za Wakenya aweze kuchaguliwa kwa awamu ya pili kama rais wa taifa hili. Kumbuke kwamba mradi huu vile vile, kwa mujibu wa wanahabari ambao waliandamana na Rais Uhuru Kenyatta, anasema kwamba pia kuna kipupwe ndani ya treni hiyo, wengine wanaita AC. Hakuna mambo ya kutokwa na jasho hapa na pale, na vile vile kutupa tupa taka ovyo hakuna. Ni kutakuwa na nidhamu ya hali ya juu kuhakikisha kwamba usafi unazingatiwa nje na ndani, na vile vile wote wanaosafiri wanasafiri kwa hali maridhawa. Na kama alivyotangulia kusema vile vile hapo awali ni kwamba mradi huu utakuwa mmoja kati ya miradi ambayo inatoa afueni kwa wasafirishaji mizigo ambao watakuwa wanalipa kima cha chini ikizingatiwa hapo awali walivyokuwa wakilipa, nafikiri itakuwa takriban nusu ya kiwango ambacho walikuwa wanalipa kusafirishia makonteina yao kupitia treni za mizigo. Kumbuka treni ya mizigo, kitengo cha kubeba mizigo katika reli hii ya kisasa kilizinduliwa hapo jana na Rais Uhuru Kenyatta akihakikisha kwamba haya yote yanafanywa ili kuhakikisha hali ya mwananchi na vilevile wafanyabiashara na wawekezaji vilevile humo nchini inakuwa rahisi na mambo yanaendeshwa kwa njia ambayo yanafaa kuendeshwa ili kuokoa muda wakati wa safari. Na kwa mujibu wa aliokuwa akizungumza, mradi huu utakuwa pia unavutia wawekezaji kutoka nchi mbalimbali kuona angalau Kenya imepiga hatua katika sekta hii ya uchukuzi, na ikibainika hivyo basi wawekezaji pia wanaweza kuvutika kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba wanapata au wanafanya vitu vyao kwa muda mwafaka bila kuchelewa hapa na pale, kwa sababu tumekuwa tukifahamu kwamba barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa, hasa kutoka maeneo ya Mackinnon, barabara imekuwa ikitengezwa na ichukua muda mrefu kutokana na hali ambazo zisizoweza kuepukika. Mojawapo ni mvua ya hapa na pale, huku barabara inatengenezwa, huku mvua inanyesha, basi kunakuwa na msongamano mkubwa mrefu kwa safari ya saa 6 au saa 7 kupitia basi au gari inaweza kuchukua hadi saa 12, 13 mpaka 14 kutokana na msongamano ambao unatokana na ubovu wa barabara hiyo na kutengenezwa kwa barabara hiyo. Kwa hivyo safari hii itakuwa inarahisisha, inaleta afueni kwa msafiri, kwani treni, njia ya treni ndio kama hivyo, itakuwa haina tope wala nini, basi itakuwa unafika kwa muda wa saa 4:30. Hapo tunasema Mungu akipenda, unafika kwa muda wa saa 4:30. Kwa hivyo ni jambo ambalo limeibua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya, ila wengi wanaozungumza katika mitandao ya kijamii wanasifu mradi huo wakisema kwamba angalau mambo yao yamerahisishwa kwa njia moja au nyingine, licha ya kuwa na dukuduku la hapa na pale kuhusiana na gharama kamili ya mradi huo. Na mradi huu wa SGR ni mradi ambao ulizinduliwa mwaka 2014. Ujenzi wa reli hii ulizinduliwa mwaka 2014 na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake, na vile vile hii leo imekuwa ni siku ya kuzindua mradi ambao tayari unaonekana umeshaingia sura na safari zimeanza rasmi siku ya leo. Kumbuka miongoni mwa walioandamana na Rais Uhuru Kenyatta pia ni wanafunzi katika kaunti zote 47. Kila kaunti ilikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa walioandamana na Rais Uhuru Kenyatta angalau kuweza kushiriki safari hiyo na kuelezea wanavyohisi na katika safari hiyo ambayo ni safari ya kwanza katika historia ya treni kuwahi kusafiri mwendo kasi kati ya kilomita 100 kwa saa hadi kilomita 120 kwa saa. Basi ni mradi ambao umetokelea mbali na tumekuwa tukiufuatilia kwa muda mrefu, na kuonyesha tu mambo yalivyokuwa tangu mradi uanzishwe hadi sasa. Nitakuarifu kupitia taarifa ya Peter Mwangangi ambaye aliandaa wakati mradi huu ulipokuwa unaendelea kuingia sura. Basi tujiunge naye Peter Mwangangi kupitia taarifa yake tuone kulipoanzia hadi hapa leo kulipofikiwa. Tumerudi kidogo Syokimau kuona mambo yalivyo, wageni na wasafiri, abiria wote wakishuka pamoja na wakandarasi wakishuka katika treni ambayo imewasili muda mchache uliopita katika kituo cha Syokimau, na bila shaka tutaungana naye Peter Mwangangi baadaye kidogo kupitia taarifa yake atuelezee safari nzima ya mradi huu tangu ilipoanza hadi ilipofikia na kukamilika kwake hii leo. Na kama tunavyoweza kuona katika picha hizo moja kwa moja kutoka Syokimau, ni kituo cha kupokea wageni ambacho sura yake inapendeza, imeshabihiana na ile ya uwanja wa ndege, ambao tofauti na watu walivyokuwa wamezoea katika vituo vya gari moshi au treni ambavyo vilikuwa sio, havina taswira nzuri, lakini picha tunazoziona kwa sasa ni kwamba kila kitu kimewekwa katika hali ya kisasa kuhakikisha kwamba Kenya inaweza kuingia katika ushindani na mataifa mengine ya Afrika, na sio Afrika peke yake, pia ulimwenguni, kutokana na hali ya mapokezi na eneo la kupokea wageni ambao wanashuka katika treni na kupitia mradi huu wa reli ya kisasa. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta anasubiriwa kuzungumza na Wakenya na tayari kila kitu kimeandaliwa. Naam, bila shaka tumesikiza taarifa ya Peter Mwangangi akituelezea na vile vile viongozi walivyokuwa wakisema kuhusiana na mradi huu ambao ni mradi wa reli ya kisasa inayofahamika kama Madaraka Express, ambayo ni treni ambayo itakuwa inasafiri kwa Saa moja itakuwa safiri kwa kilomita 100 mpaka 120 kwa saa moja. Kwa hivyo ni saa 4 ambazo utakuwa unatumia na nusu kufika kutoka Mombasa kufika hadi Nairobi au vingine, au Nairobi kufika hadi Mombasa. Kumbuka njia yote hiyo kutakuwa na vituo kama 7 hivi ambapo reli hii ama treni hii ya kisasa itakuwa inasafiri, wenyewe wanaita Madaraka Express, itakuwa inasafiri na bila shaka itakuwa inapitia vituo kama 7 kuanzia Mariakani, Voi, Mtito Andei, Kibwezi, Emali na vile vile Athi River kabla kufika katika kituo. Sasa tunakwenda moja kwa moja, Rais Uhuru Kenyatta tayari amezindua rasmi kituo hiki katika kituo cha Syokimau, ndio tayari amekata utepe katika kituo hicho, sehemu ya kupokea na kusafirishia wageni ambao watakuwa wanatumia au abiria ambao watakuwa wanatumia usafiri wa treni. Kwa hivyo ni rasmi sasa, Mombasa tayari mradi ulizinduliwa, na hapa Nairobi katika kituo hiki cha Syokimau vile vile mradi umezinduliwa rasmi kupitia Rais Uhuru Kenyatta kukata utepe katika kituo hicho kuashiria kwamba mambo yako tayari na safari zianze. Bila shaka safari iliyoanza ni ya leo ambaye Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa abiria waliosafiri na treni hiyo ya kisasa toka Mombasa hadi hapa jijini, na bila shaka kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ni safari ambayo imekuwa itaingia katika vitabu vya kumbukumbu kutokana na uhalisia wake, kwani kumekuwa na maafisa wa usalama wengi sana kutoka ardhini na vile vile angani ambao wamekuwa wakifuatilia msafara huo, na vile vile barabarani magari ya maafisa wa serikali wamekuwa wakifuatilia wakienda sako kwa bako na treni hiyo ya kisasa kuhakikisha kwamba wakifika wanafika kwa pamoja, na ndilo jambo lililotokea hii leo. Kwa hiyo tukiangalia katika sura ya rais na mkewe na baadhi ya maafisa walioandamana nao, ni bashasha mpwito mpwito kuhusiana na mradi huu kuweza kuzinduliwa hii leo, na bila shaka anasubiriwa baada ya hapo kupigwa picha katika kituo hicho ni kwenda kuzungumza na wananchi ambao bila shaka atakuwa anatueleza ni yapi anayoyafikiria na ni yapi anayoyatarajia yatazalika.